Na leo tunakwenda enzyme namba 5 inaitwa nini? Allactase. Kazi ya enzyme hii, kazi yake ni nini? Hufanya kazi katika kuyayusha protini, lakini na kumeng'enya aina ya sukari inayoitwa lactose. Bila shaka ikibaki kuwa hivyo ilivyo inaweza ikaleta shida kwako. Lau utapata fursa ya kutumia zaatar, inafanya taazizi katika mwili, taazizi ambayo itakayokwenda kuzalisha aina ya enzyme inayoitwa nini? Lactase. Umeng'enywa aina ya hii sukari inaitwa lactose katika utumbo mpana. Inameng'enywaje? Meng'enywaje? Kutokana na enzyme. Enzyme gani? Yuraf bi enzimi lactase. Sasa wakati inameng'enywa hii sukari ambayo inaitwa lactose, inameng'enywa na kubadilishwa inakuwa nini? Ila glucose. Inabadilishwa inakuwa glucose. Ima kukipatikana na infection yoyote, uzalishaji wa enzyme allactase ukawa umepungua, na ikiwa haimeng'enywi hiyo sukari, kunatokea nini? Kunatokea mambo yafuatayo. Lazima kwanza tumbo litajaa na litakuwa limejaa gesi sana. Lakini kiashiria cha pili, kuharisha au kukosa haja, vyote vinawezekana vikaja. Ishara nyingine ni mtu kuwa na kichefuchefu, atapelekea pia mtu kuwa na maumivu ya nini? Ya tumbo. Lakini kadhalika kujia sana hali ya kutapika tapika, kutapika tapika mara kwa mara. Lakini kitu kingine ni suu taghdhiya, kuwa na lishe mbovu. La utapata fursa ya kutumia zaatar, hiyo ni mujarrab, kwa sababu inazalisha enzyme ya lactase. Kwa hali hiyo itameng'enya sukari tunayokula katika maziwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Kwa yoyote yule ambaye anayetaka kujiunga katika darsa letu anakaribishwa, hakuna malipo ya aina yoyote. Ni wewe uweza kufika muda wa darasa, basi inshallah nawe utapata darsa hili na mengineyo mengi biidhnillah. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa letu lenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, Kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kuirejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa letu na hasa tunaendelea kutazama al-inzimatul hadhamiyatul asasiya, kwa maana enzim ambazo enzimu hizo ni muhimu sana katika sala zima la umeng'enyaji wa chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tulianza kusoma enzim namba 1 inayoitwa nini? Al-amylase. Kisha baada ya hapo tukasoma enzim namba 2 inaitwaje? Alborotise. Kisha baadaye tukasoma enzim namba 3 inaitwaje? Lipase. Na tukasoma enzim namba 4 inaitwa nini? Albabain. Na leo tunakwenda enzim namba 5 inaitwa nini? Allactase biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi tuione zaatar namna ilivyokuwa bora katika kunusuru maisha ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani ukikosa zaatar basi wewe una mashaka makubwa kabisa biidhnillah. Allah ajalie kila la kheri. Ndugu zangu, bila shaka enzimu namba 5 ni enzimu allactase, ni enzim ambayo inaitwa nini? Allactase biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kazi ya enzimu hii kazi yake ni nini? Wadhifatu hadha an-naw'i min al-enzimat, kwa maana kazi ya aina hii ya enzim miongoni mwa zile enzim ambazo ni bora sana katika sala la umeng'enyaji wa chakula, takmono hufanya kazi fi tahlili wa hadmi, katika kuyayusha protini, lakini na kumeng'enya nini? Allactose, kumeng'enya aina ya sukari inayoitwa allactose. Allactose ambayo mara kadhaa inapatikana fil halib, katika maziwa. Yani maziwa yale unayokunywa jua ndani yake yana sukari inaitwa nini? Allactose. Sasa hii allactose ni sukari ambayo bila shaka ikibaki kuwa hivyo ilivyo inaweza ikaleta shida kwako, eh? Kwa hivyo lau utapata fursa ya kutumia zaatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zaatar inafanya taazizi katika mwili, taazizi ambayo itakayokwenda kuzalisha aina ya enzyme inayoitwa nini? Allactase biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kazi ya enzyme ya allactase kazi yake ni nini? Ni kuyayusha Na kumeng'enya sukari inaitwa al-lactose almutawajidi fi sukari alhalib, ambayo inayopatikana katika maziwa au inaitwa sukari ya maziwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hii ndio inafanya tahlili wa tahdhimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayatimu hadmuhu adatan fil am'ai an tariqi enzim yu'rafu bi enzimi lactase ila glucose biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunasema na kadhalika humeng'enywa aina ya hii sukari inaitwa lactose. Humeng'enywa wapi? Kwa kawaida huwa inameng'enywa fil am'a, katika utumbo mpana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo inameng'enywa sukari inaitwa nini? Allactose biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Inameng'enywaje? Meng'enywaje? An tariqi enzimin, kutokana na enzim, yani enzim ambayo ndiyo inayotumika katika sala la kumeng'enya hii sukari. Enzim gani? Yuraf bi enzimi lactase, inatambulika kwamba hiyo ni enzim ya lactase biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndio inameng'enya sukari ya lactose, inameng'enywa kwa uwepo wa enzim ya lactase biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo lau kama utapata fursa biidhnillah ukatumia zaatar, hiyo ni mujarrab, kwa sababu inafanya taazizi katika mwili wako itakayo kwenda kutengeneza aina ya enzim inaitwa allactase. Hivyo sukari ya allactose itameng'enywa vizuri katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa hapo? Na nielewa we mzee? Haya mambo yaende katika hali ya namna hiyo. Sasa wakati inameng'enywa hii sukari ambayo inaitwa allactose, inameng'enywa na kubadilishwa inakuwa nini? Ila glucose, inabadilishwa inakuwa glucose biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nanielewa? Yani inabadilishwa kutoka kuwa lactose inabadilishwa inakuwa glucose biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kufanya mwili uwe safi, uwe sawa, maisha yaendelee, afya izidi kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza balaa, tunasema ittirabatu fi enzimi lactase fa innahu yusabbibu a'rada hadamiyatin famin adrari lactose fi hadhihi alhala ma yali. Tunasema imma kukipatikana na infection yoyote, kwa maana tatizo la aina yoyote, fi enzimi lactase, katika uzalishaji wa enzim inayoitwa nini? Allactase, kukawa na infection yoyote, mfano uzalishaji wa enzim allactase ukawa umepungua, ni mdogo, lactase kwako ikawa imepungua kwa kiwango kidogo, hii itasababisha nini? Fa innahu yusabbibu a'radan hadamiya, hii inaweza kusababisha yani viashiria vinavyoweza kuonekana mtu ana tatizo la umeng'enyaji katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Haya. Kwa hiyo hii inaweza ikasababisha matatizo katika sala zima la umeng'enyaji. Famin adrar allactose, na miongoni mwa madhara ya sukari inayoitwa allactose, ambayo tunakula hiyo sukari katika maziwa, na ikiwa haimeng'enywi hiyo sukari kunatokea nini? Kunatokea mambo yafuatayo. Sawa? Moja, annafkhatu walghazat, yani mtu ambaye sukari haimeng'enywi katika tumbo lake, lazima kwanza tumbo litajaa na litakuwa limejaa gesi sana katika mazingira kama hayo. Ukinywa maziwa ukajiona unapata gesi nyingi sana, allactose au allactase, yani homoni ya yani enzyme ya allactase kwako ni ndogo, Allactose ina take advantage, ndio unakuwa na gesi nyingi kwa sababu ya matumizi ya maziwa katika mazingira kama haya. Hivyo ni vema sana la utapata fursa ya kutumia zaatar, hiyo ni mujarrab kwa sababu inazalisha enzyme ya allactase. Kwa hali hiyo itameng'enya sukari tunayokula katika maziwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa mushtaqatihi, na mushtaqati zake, yani na vile vinavyotokana na maziwa. Sipo vitu vingi vinatokana na maziwa. Kuna keki zinapikwa zikiwa na maziwa, kuna chocolate, kuna hizo ndo mushtaqati za maziwa. Tunakwenda sawa na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukinywa maziwa ukijiona tumbo linajaa gesi nyingi, allactose ina take advantage, allactase inakuwa imepungua katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii zaatar ni muhimu sana kuitumia mara kwa mara. Lakini kiashiria cha pili cha mtu ambaye ana infection katika enzyme hii ya allactase ni nini? Alishalu awil imsak, kwa maana kuharisha au kukosa haja, vyote vinawezekana vikaja. Inawezekana ukaharisha. Kuna mtu akinywa maziwa anaharisha sana, na kuna mtu akinywa hata hiyo haja hapati kabisa. Kwa nini? Hii ni kwa sababu hii enzyme ambayo inaitwa allactase inakuwa ndogo. Kwa hali ya namna hiyo sasa sukari inaitwa allactose inakuwa nyingi. Kwa mazingira kama haya ndio mtu anaharisha au hapati haja katika mazingira kama haya. Kwa hivyo la utapata fursa ya kuitumia zaatar, kwa kuwa zaatari inafanya taazizi katika mwili na hivyo kwenda kuzalisha au kutengeneza kiwango cha enzyme inaitwa allactase. Hapo ni mujarabu katika kuondosha tatizo la kuharisha sana au kukosa haja katika mazingira kama hayo. Lakini miongoni mwa viashiria inapokuwa kuna infection katika nini? Katika hii enzyme inaitwa nini? Allactase. Asrul hadmi ni kumeng'enya chakula kwa uzito au kwa ugumu. Yaani chakula kinameng'enywa kwa tabu, kwa shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wako umepunguza kiwango cha enzyme inaitwa allactase. Hivyo ni mujarabu sana kupata zaatari we mzee, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Unanielewa vizuri eh?
Naam.
Lakini miongoni mwa ishara zake alamul batni, ni maumivu ya tumbo. Yaani mtu anakuwa na maumivu ya tumbo. Allactase ikipungua na ukala ukawa unakula vitu vyenye asili ya sukari ambayo inaitwa allactose, basi hapa patapelekea pia mtu kuwa na maumivu ya nini? Ya tumbo katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika alghithyan, ishara nyingine ni mtu kuwa na kichefuchefu, na kuwa na kichefuchefu haelewi elewi na mfano wa hayo. Inawezekana umepungukiwa na nini? Na enzyme inaitwa allactase, au hivyo sukari ya allactose ina take advantage, unapata shida za namna hiyo. Alghithyan, kuwa na tatizo la kichefuchefu mara kwa mara. Lakini kadhalika taqayyu, lakini kadhalika kujia sana hali ya kutapika tapika, kutapika tapika mara kwa mara. Inawezekana kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa enzyme inaitwa nini? Allactase, katika hali za aina hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya ni madhara ya allactose, ambapo ikiwa haijameng'enywa ndio yanakuja haya sasa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini kitu kingine ni suu taghdhiya, kuwa na lishe mbovu. Sawa? Unakuwa na lishe mbovu, kwa maana hata mwili unanyonya kilicho katika mwili kisichokuwa salama kwako, maana yake ni hatari sana katika afya na maisha yako. Hivyo ni muhimu sana kama utaona majambo yako hivi kupata zaatar ambao ni mujarrab katika kutengeneza nini? Enzyme inayoitwa nini? Allactase biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba ukinywa maziwa ujue katika mwili wako unaweka sukari inaitwa nini?
Lactose.
Inaitwa nini? Haya, hii sukari inatakiwa ibadilike iwe nini? Iwe glucose. Sawa. Haya, haikubadilishwa kuwa glucose, unatarajia panatokea nini? Ndio patasababisha haya nafkhatu walghazat, tumbo linajaa na gesi, kuharisha au kutopata haja, kumeng'enya chakula kwa tabu, tumbo kuuma, lakini vile vile kichefuchefu, kutapika tapika sana na lishe mbovu katika mazingira kama haya. Kwa nini? Kwa sababu lactose haijabadilishwa kuwa glucose katika mazingira kama haya. Ili ibadilike kuwa glucose, lazima mwili wako uwe umezalisha vizuri kiwango cha enzyme inaitwa nini? Lactase, ambayo hii inapatikana kupitia katika nini? Katika zaatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri. Hii ni enzyme namba ngapi? Namba 5. Inshallah darsa letu linalokuja tutasoma enzyme namba 6 inaitwa albromalin au promalin. Hii ni enzyme muhimu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tutakuja kuona sa vyakula vilivyosheheni hizi enzymat, alafu uone mambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mjiandae kuja na vitu husika hapa, tufanye mambo kwa vitendo biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah. Na mwisho kabisa ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Attar, kimechoandikwa na bwana mkubwa al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, Raisu Majlis Idarati Hayati al-I'jaz al-Ilmi lilqurani was-Sunna. Huyu ndio bwana mkubwa ambaye tunamsoma hivi sasa biidhnillah. Allah ampe kheri nyingi kabisa. Na mwisho kabisa niseme kwa yoyote yule ambaye anayetaka kujiunga katika darsa letu anakaribishwa, hakuna malipo ya aina yoyote, ni wewe tu kuweza kufika muda wa darasa, basi inshallah nawe utapata darsa hili na mengineyo mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho niseme ya Rabbi, ikiwa haya tunafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Allah tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.